Kutoka pale Sudani ya Kusini. Na uzuri Bwana Njenga anawafahamu sana hawa vijana wa Zalan.
Zalan.
Anawafuatilia sana.
Sio Sudani Kusini.
Yani Wa Sudani Kusini. Njenga ni miongoni mwa watu ambao wamewafuatilia sana.
Ila naomba Yanga wachague muda mechi ichezwe mapema.
Kwa nini?
Kesho usiku pale tunaweza tukawa tuonani.
Kwa nini?
Wewe ushawahi kwenda Sudani Kusini?
Yanga wanaweza wakapoteza wachezaji wa Sudan wao, wanasema bwana ukicheza usiku hatuwaoni. Mechi ichezwe kweupe kabisa, jua linawaka ili tuwaone. Si mechi kuweka usiku wale ndugu zetu tunaweza tukawa wasiwaone pale.
Ndio nilikuwa namwambia Priva kwa mionekano yao wale, inawezekana mtu kama Priva na hii rangi yake ilivyo, kama anatua pale
Oh.
Inaonekana
Mzungu
Rumbek maskani kabisa kwa Wazalani wenyewe, lazima kitachotokea watasema kuna mwekezaji mzungu amekuja.
Yaani akiingia Priva sasa kuna mwekezaji mzungu ameingia Sudani Kusini.
Kuna mwekezaji mzungu amekuja Sudani Kusini.
Ndio nashauri hapa kwa uongozi wa Yanga, mechi ichezwe kweupe, jua linawaka. Kuchezesha mechi usiku mnaweza mkawa hamuwaoni wale.
Hao ni mabingwa wa msimu uliopita eh?
Yes, ni mabingwa wa ligi ya Sudani Kusini msimu uliopita na ndio ubingwa wao wa kwanza wa ligi baada ya miaka 7 ambayo ligi misimu 7 ambayo Sudani Kusini wamekuwa na ligi yao Toka limekuwa taifa huru linalojitegemea.
Toka lipokuwa taifa huru eh?
Kwa hiyo Zalan nafikiri zimetrend picha zao nyingi sana mitandaoni. Ukitazama tangu ratiba imetoka, watu wamekuwa wakiposti picha mbalimbali zinazoonyesha aina ya miundombinu ambayo wanatumia. Kuna changamoto zinaonekana kwa upande wao, viwanja ambavyo wanafanyia mazoezi. Nafikiri kuna moja ya picha inaonyesha hata jezi zile walizovaa, soksi zao zinaonekana sio sare. Yaani jezi kwa maana ya bukta pamoja na jezi ya juu zile ziko sawa, lakini zile
Mimi nimekwambia nawafuatilia na wajua.
Yaani socks mchanganyiko,
Viwanja
socks mchanganyiko, kachumbari, yani
kachumbali mchanganyikeni. Ndio timu iko ina hadhi hiyo.
na
ni ya ligi kuu, ni mabingwa wa ligi kuu nchini
Jezi kwao mtihani.
Kwa hiyo
Kwa mujibu wa Njenga ameniambia, umesikia Njenga wakati tunakuja hapa najua hawezi kusema.
Hao. Au
Kwa mujibu wa Njenga ameniambia, kwa mfano aina ya timu ambazo Yanga walicheza kwenye pre-season ni kule Avic.
Ndio aina ya timu wanakutana.
Ni study tour nzuri tu kwamba hata ikija timu ya namna hiyo au Zalan itakuwa tu tayari wameshacheza na timu ya aina hizo. Wamecheza na Friends Rangers na Transit Camp. Kwa mazingira, kwa sababu ukiangalia sema wanazo train na viwanja vyao. Uwanja wa Kinesi ni mzuri.
Hiyo timu hiyo Zalan inapocheza.
Zalan inakotrain.
Ule, yani ule uwanja sio, unajua kuna viwanja vya aina tatu. Kuna uwanja wa nyasi bandia, uwanja wa nyasi za natural na uwanja na usio na nyasi.
Kuna kiwanja cha mpira na uwanja usio na nyasi. Uwanja wenye vumbi ndio wanacheza.
Vumbi. Ndio viwanja vyao nimeviona vingi.
Yes, lakini pia unajua pamoja na changamoto zote, lakini nimeona pia baada ya kumaliza msimu wakiwa mabingwa kuna support wameipata ya serikali, wametengewa budget kwa ajili ya kusupport ni
Serikalini Dola
Asa timu kama socks tu wanashindwa kuwa na socks zenye sare kusafiri, wanafikiri sitakuwa mtihani. Lazima serikali wasafirishe.
Umeona gari wanatumia kusafiria? Ni hizi gari fulani hivi zenye kule Rombo tunaita double cabin, sio nyamnahitaji double cabin.
Kama chai maharage zinatengenezwa hizo Zanzibar zipo, mnakaa mnatazamana namna hii.
Yani nyuma ni kama zile Toyota pickup Kwa kule nyuma wana wameka nyuma ndo la wanaenda mechi za ugenini.
Pick up. Kwa ndio wachezaji timu inasafiri. Bingwa wa nchi.
Na nimeona serikali yao kupitia waziri wao wa michezo wametoa kiasi cha dola 25,000 kama milioni 57.
Za Kimarekani, yes.
Hiyo kwa ajili ya safari kuja Tanzania huku.
Kwa ajili ya kuwasaidia. Sio mbaya.
Yeah. Na wakija kwa lazima tuwahesabu wote, wanakuja na wanarudi wote.
Wao unajua mimi ningewashauri. Mimi ningewashauri. Wakija hapa mechi zao wachezee hapa zote.
Sasa watatakiwa warudi.
Wao wamalize tu ili waweze kuepusha gharama.
Waje kufanya utalii.
Yaani mechi zao kama ilivyokuwa ile Horseed ya Somalia.
Wale hapa wale watakachosema bwana Yanga msije huku, kipigo watakachopata hapa kama mechi itaanza hapa. Unampiga 18 hapa, wanaambia Yanga msije kule, mechi ishaisha, nyinyi endeleeni hatua inayofuata. Wanapeleka taarifa yenye CAF.
Na mshindi kati ya hawa, wao ulikuwa na la kuongeza?
Hapana.
Mshindi kati ya hawa
Kati ya Yanga na hiyo timu ya huko Sudan Kusini.
na Zalan, na inawezekana ndio timu tajiri kule Sudan.
Wewe tajiri soksi una.
Sasa ndio unaongoza ligi. Wewe unaongozaje ligi una hela?
Sasa kama ni bingwa maana yake ana misuli ya kifedha. Huwezi kuwa bingwa kirahisi rahisi.
Kwa mfano ule Akoti ni mshambuliaji wao ndio miongoni mwa washambuliaji hatari kutoka Sudan Kusini.
Akoti, Akoti, mchezaji wa national team.
Ndio timu ya taifa wewe.
Na yeye anatoka kwenye hiyo timu. Sasa kama wewe kama una John Bocco au una Mbwana Samatta kwenye hiyo timu yako kwa Tanzania, wewe si timu kubwa.
Ndio anachezea hiyo timu.
Haya bwana, ehe, tuendelee na wengine.
Watakutana kati ya
Kama anapita hatua hiyo.
Kati ya St George ambao finali na nani kilele cha Simba Day
Hao walicheza na Simba Simba Day. St George na nani? Maana St George anacheza na mtu au
na El Hilal ya Sudan.
El Hilal ya Sudani, kati ya El Hilal ya Sudani na St George, mshindi anacheza na mshindi kati ya Yanga na hao wa Sudani Kusini.
Yanga na Zalan.
Mabingwa matajiri kutoka Sudan.
Sudani, matajiri wa Sudani Kusini.
Kwa hiyo Yanga kama atatoboa anaweza akacheza na timu mbili za Sudan, Sudani ya huku na Sudani ya huku. Kama
Kama atapita El Hilal wale Sudani ya Khartoum.
Sudan ya Khartoum.
na Sudani ya wale Juba, kule ndo kuna Waafrika sasa kule Juba.
Juba, Sudan Kusini.
Yaani wale ndo Waafrika.
Si ndio nimesema hapa mechi ichezwe mchana bwana.
Kwa hiyo kwa mujibu wa kwa ratiba hiyo, maana yake hatua ya awali hapa, kusema ukweli, kwa Yanga bado tunasema mazingira ni rafiki kwao. Muhimu wajipange vizuri kuhakikisha kwamba wanamaliza hii kazi na mapema ili kutengeneza mazingira mazuri ya kupata muda mzuri zaidi ya kuwastadi wapinzani ambao wanafuata, kwa sababu hatuwapuuzi sana Zalan, lakini bado kwanza ni timu ngeni kwenye mashindano, mara yao ya kwanza kucheza mashindano makubwa.
Wajipange kuangalia pale mapema.
Kwa hiyo huoni kama wanaweza kuwa na uzito huo wa kumfanya mwananchi ashindwe kufanya jambo lake.
Na kwa upande wa Simba Sports Club, mabingwa wa matamasha watacheza na Nyasa Big Bullets ambao wa Malawi hawa, Peter Banda atarejea nyumbani kwao.
Malawi.
Alafu mshindi wao watakutana na Red Arrows,
Mshindi kati ya
kati ya Red Arrows na Primeiro de Agosto. Primeiro de Agosto ni vigogo pia wa Angola.
Angola hiyo.
Sio kwa sababu pale kuna Petro Luanda na kuna Primeiro, miongoni mwa timu kubwa kule Angola. Kwa hiyo pia
Sasa
Hawa sio waliochezagana na Mungu, walioenda kuwafanya figisu na Mungu ndio hao.
ndo hao
Sasa ukitazama hapo kuna yani hizi timu Simba na Yanga zimepelekwa, yani wote wamepewa possibility ya kucheza kanda mbili tofauti. Kwa maana ya ukiwatazama Yanga kwa namna yoyote wao wapo kwenye wapo CECAFA, sehemu ambayo unaona Sudan, Ethiopia, yani kwa namna yoyote ni eneo hilo ndio
CECAFA. CECAFA.
Ukanda ule.
ukanda ambao watakuwepo. Simba wanaonekana wamepelekwa COSAFA, ndo Malawi, umezungumza Angola na nani wengine.
Na Angola. Yaani kiufupi nachokiona mimi hapa ugumu, naiona mechi ngumu ya Yanga na El Hilal na Simba na Agosto. Yaani ni utabiri wangu.
Wewe St George unachukulia poa?
St George na El Hilal nafikiri kuna vita hapo.
Kuna vita lakini mimi namuona Hilal.
Hapo yoyote anaweza akatoboa hapo.
Nampa nafasi kubwa zaidi Hilal.
Lakini naiona
Yaani ni kamari yangu hiyo.
Haya twende kwa wengine.
na huko.
Kwa wengine Azam wao
Wanamsubiri mechi mshindi kati ya nani na nani?
tayari wao wanasubiria kuanza masomo ya sekondari, ambapo tayari wanasubiri mtihani wa hivi mtihani wa primary unaitwaje ule?
Shule
NECTA. Wanasubiri wanaofaulu NECTA wakaanze wote sekondari. Ambapo yeye atasubiri mshindi kati ya El Khadar na El Hilal Khartoum. El Ahli Khartoum, kumradhi. Kuna El Khadar na unajua natamka maneno vizuri kwa sababu nimetoka Misri juzi.
Nafahamu, najua safari ya Egypt imekubadilisha sana.
El Khadar
Egypt kidogo mambo yamekuwa mazuri.
dhidi ya kuna hata
Ila nitakupa story yake moja ya Egypt, tuendelee.
na El Ahli Khartoum, ambapo hawa watacheza.